Akizungumza na wananchi wakati wa uzinduzi wa msimu wa kilimo 2022-2023 uliofanyika kata ya Usevya, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, Sanga amesema tahadhari imetolewa mapema kabisa mwanzoni mwa msimu wa kilimo, lakini baadhi ya wakulima wataingiwa na tamaa ya kuuza vyakula vyao vyote bila kuweka akiba ya kutosha.
Kusikia familia inasema sisi tuna njaa, wakati najua mwenye familia ile ni mkulima, alilima na chakula kilikuwepo. Kwenye hilo ajiandae tu kwenda mahakamani. Haiwezekani umeshindwa kusimamia familia ya kwako wewe mwenyewe. Shamba unalo, umelima, umevuna, umeingia tamaa ya kuuza bila utaratibu, bado nataka serikali ikusaidie. Haiwezekani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Mpimbwe Bi Catherine Mashala ameshauri wakulima kupanda mbegu bora wakati wa mvua za kwanza ili mazao yapatikane kwa wingi.
Msimu kama mnavyoona umeshaanza, wananchi wako shambani, kama ambavyo mvua zimeanza. Ninahamasisha tu wote tujitokeze kuanza mara moja kilimo, na siri pekee ya mavuno mazuri ni kulima kwa wakati.
Kwa upande wao wakulima wamekiri kupokea maelekezo hayo, huku wakisema huwa wanauza mazao kwa sababu ya shida zinazowakumba ikiwemo magonjwa na kusomesha watoto.
Maelekezo ya serikali tumeyapokea na pia tumeyakubali, ila sasa sema mtu unaweza ukajikuta unauza mazao kulingana na shida zifuatazo. Kwanza kuna kuuguliwa, mtu nauguliwa, pengine kipato chako ni cha kilimo hicho hicho, unaona, kwa ndio kinachopelekea mtu unajikuta wewe mkulima unauza nini? Unauza mazao. Maana kuna kuugua, kuna ukosefu wa matumizi hapa na pale, ndio kitu ambacho kinajikuta sisi tunafanyaje? Tunauza mazao.
Kwa sisi wakulima wengine sio wafanyabiashara, kwa hiyo tunategemea kilimo, ndio maana tunauza mazao yetu ili kujikidhi na mahitaji. Kwa hatupendi kuuza, ni shida tu ya pesa ambayo ndio inasababisha tuuze mahindi.
Kutoka hapa halmashauri ya Mpimbwe, wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.